Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein na wakati huu tunazungumzia ama tunaangazia uhusiano unaozidi kukua baina ya Urusi na Uchina. Nchi hizi mbili zimekuwa na uhusiano wa muda mrefu na wakati huu uhusiano huu unazidi kuimarika na hata viongozi wao wakuu kwa maana Rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na Rais wa China Xi Jinping wanaweka mikakati imara kwa ajili ya kuhakikisha uhusiano huu unazidi kuimarika. Miongoni mwa eneo muhimu ambalo waliliwekea msimamo ni juu ya ulinzi wa mataifa yao mawili, lakini wamesema kwamba katika uhusiano huu ni kwamba ni uhusiano usiokuwa na kikomo, yaani watakuwa na ushirika wa muda mrefu zaidi kadri siku zinavyozidi kusonga. Miongoni mwa maeneo muhimu wakati huu, hasa wakiwa katika kumbukizi ya miaka 75 ya uhusiano rasmi wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili, wanasema kwamba uhusiano huu umefikia kiwango cha nguvu zaidi kuwahi kutokea, na hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Beijing Wang Yi, ambaye amesema wiki hii wakati akizungumza na mwenzake wa Urusi Bwana Sergei Lavrov. Kwa mujibu wa Wang ambaye ameeleza na kunukuliwa na gazeti la People's Daily lililotolewa katika maadhimisho hayo, uratibu wa kimkakati wa kina na ushirikiano wa kunufaishana umekuwa nguzo kuu ya uhusiano na Urusi. Anasema, tuna msimamo madhubuti juu ya kanuni za msingi za uhusiano wa kimataifa. Tuna msimamo wa wazi juu ya masuala kama vile upinzani dhidi ya utawala na sera ya nguvu, ambapo upinzani dhidi ya vikwazo haramu vya upande mmoja, jambo ambalo tutalipigania kwa wakati mmoja, mamlaka ya mkono mrefu na vile vile upinzani na kuingilia kati masuala ya ndani ya nchi huru, Wang Yi amesema. Kuhusiana na mamlaka ya mkono mrefu, ni wakati ambapo nchi zote mbili zinaamini wakati huu hakuna nchi ambayo inaweza ikaingilia kati masuala baina ya mataifa hayo mawili. Hata hivyo, kama mnakumbuka, wakati ambapo Urusi inaanza operesheni yake ya kijeshi huko nchini Ukraine, China haikutoa neno lolote juu ya kulaani kitendo cha Urusi kuvamia nchini Ukraine. Kadhalika, hata wakati Uchina inafanya operesheni maalum baada ya Spika Nancy Pelosi kutoka nchini Marekani kuingia Taiwan, Urusi haikuzungumza lolote zaidi ya kuunga mkono juu ya kitendo hicho, na kadhalika ni Korea Kaskazini ya Kim Jong Un iliyounga mkono jambo hilo. Waziri huyo anasisitiza umuhimu wa juhudi za pamoja za Moscow na Beijing za kuunga mkono maendeleo ya kusini mwa ulimwengu, lakini pia kukuza ukuaji na ushawishi wa kundi la BRICS na shirika la ushirikiano la Shanghai na kushirikiana na G20 na ushirikiano wa kiuchumi wa Asia Pacific. Anasema bila kujali jinsi hali ya kimataifa inaweza kubadilika, asili ya kutofungamana isiyo ya mabishano ya uhusiano wa China na Urusi ambayo hailengi nchi za tatu haitabadilika. Wang alisema mahusiano yanatokana na kuheshimiana, kutendeana sawa na ushirikiano wa kunufaishana, aliongeza. Kadhalika, mwanadiplomasia huyo amebainisha kuwa uhusiano wa kibiashara na kiuchumi kati ya mataifa hayo mawili umekuwa ukiimarika. Alisisitiza kuwa kiasi cha bidhaa za kilimo na chakula zinazoagizwa kutoka Urusi kimekuwa kikiongezeka, huku magari na simu za kisasa za Wachina zikizidi kuwa maarufu nchini Urusi. Mataifa hayo sasa yanashirikiana katika maeneo mapya ikiwa ni pamoja na uvumbuzi wa kisayansi na teknolojia, utengenezaji wa magari, biashara ya mtandao ya mipakani na vifaa vya matibabu, Wang Yi alisema. Lakini pia alitaja mafanikio ya uzinduzi wa miradi mikuu ya miundombinu kama vile bomba la gesi la Power of Siberia, daraja la barabara kuu linalounganisha mji wa Blagoveshchensk wa Urusi na Heihe ya China, pamoja na njia ya reli kati ya mkoa wa Heilongjiang wa China na mashariki ya mbali ya Urusi. Waziri wa mambo ya nje alisisitiza kuwa ushirikiano kwenye mpango wa ukanda wa barabara wa China na uundaji wa umoja wa kiuchumi wa Eurasia tayari umetoa matokeo yake ya kwanza. Kadhalika amezungumzia Juu ya ulinzi na usalama wa mataifa yao mawili, na wakati huu akisema kwamba ni muda ambao China na Urusi zimeshirikiana katika kufanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi ambapo yamefanyika ardhini, baharini pamoja na angani. Hii yote ni kuonyesha kwamba nchi zote mbili zipo katika utayari wa kushirikiana katika kila idara. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.